Bwana, karibu na ukaribie, kaa na utulie, usikie madini ya kufae. Nipo maeneo ya Mnazi Mmoja, nimekuja kuzungumza na shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba na ni mchambuzi wa boli mwenye umashuhuri wake kwenye mitandao ya kijamii. Huyu si mwingine, huyu ni Kisugu Mikoi ambaye yeye ndiye anazungumza yale yote ambayo umetutuma tuje tumuulize. Nataka nizungumze na Kisugu ambaye tayari ameishika nchi. Klabu ya Simba tarehe mosi mwezi wa 10 watakuwa nakipiga katika dimba la Chamazi Complex dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao utakuwa ni marudiano, klabu ya Simba kitafuta makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambako wao wanasema makundi sio sehemu ya kufanya sherehe, wanaofanya sherehe ni watu wengine. Wao makundi ni sehemu walioizoea kuelekea kwenye mafanikio yao ya hatua ya robo na nusu fainali. Ni naye Kisugu ambalo anakwenda kuzungumza. Bwana Kisugu Mikoi, mambo vipi kaka?
Yes kaka. Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama na afya njema siku ya Jumatano kama unavyoniona. Mpiga vyombo vya ukweli, nimependeza.
Naam. Naona unyama mwingi.
Unyama mwingi, unyama mwingi.
Bwana, huyo ndiye Kisugu sasa ambaye anakwenda kujibu maswali yote ambayo umeniagiza nije nimuulize. Swali la kwanza ni vile ambavyo tumeona jana masaa machache yaliyopita klabu ya Yanga walifanya mkutano mkubwa na wanahabari wakizungumza mikakati yao jadidi kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi tarehe 30 dhidi ya El Merreikh, mchezo wa marejeano ambao utapigwa pale pale Chamazi Complex. Miongoni mwa mambo ambayo yameshtua na kuleta taswira na tashwishi ni suala la Kinjunga Day ama ile nasema ni Stephen Key Day ama ni siku ya Aziz Ki ama Ki Day. Sasa ambacho kinazungumzwa ni kwamba vinjunga vipensi alafu mguu pako mafuta umeremeta kama Stephen Aziz Ki. Baada ya siku ya Max Nzengeli wa Tanzania na wanayanga kuchomekea, sasa tunakwenda kwenye shughuli kubwa ya Ki Day, ufunguo na siku yake. Watu wanatoa maoni yao mbalimbali kuelekea hilo jambo. Kwako Kisugu, na nini la kusema kuelekea tukio la wenzenu Jumamosi?
Mgumba sasa amezaa. Tena kwa fujo watoto watatu, wawili warembo kama mama yao na mmoja dume sawa na babake. Hiyo nyimbo iliumbwa na Juma Mumini, mzee wa kutoka Bagamoyo, kocha. Ni nyimbo ambayo ilikuwa inafurahisha, inaburudisha, lakini pia inafundisha. Niliwahi kusema, hawakutaka kunielewa. Sasa taratibu wameanza kunielewa. Nilitoaga maoni kwa viongozi wa klabu ya Simba na Yanga kwamba hivi vilabu ni vikubwa, lazima tuwatafute wenye semaji ambao watakuwa na busara na hekima kuziongoza hivi vilabu. Leo msemaji wa klabu kubwa anahamasisha watu watembee uchi na vinyunga vyao katika viwanja vya mpira katika halaiki ya watu. Leo siku ya Jumamosi, kati ya pambano Dar es Salaam Young Africans na El Merreikh kutoka Sudan, utamaduni na mila za Kitanzania zinakwenda kuvunjwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Leo tunakwenda kushuhudia viongozi walioajiriwa na serikali ambao ndio viongozi wako ndani ya Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kuvunja maadili na vinyunga vyao katika Chamazi Complex. Leo tunakwenda kushuhudia utamaduni wa Watanzania unakwenda kutoweka katika viwanja vya Chamazi Complex. Leo tunakwenda kushuhudia mababu wazee na watu wazima wanakwenda kuvaa vinjunga ambavyo havistahili kwa jamii kwenda kuvaliwa. Lakini cha ajabu, wahusika wamekaa kimya na hili baadhi ya wao wanashangilia. Serikali ndio chombo cha kwanza kinakataza maadili, kinataka maadili mema yawe yanafanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kama msemaji anakaa mbele ya kamera, anatengeneza kwenda kuvunja maadili ya Watanzania, anahamasisha Watanzania wende kwenda uchi. Kinjunga ni uchi brother.
Mbona vinavaliwa tunaona Kisugu, na kwenye maisha yetu ya kawaida uvaaji wa pants ama kaptura ama hiyo vinjunga wanavyosema, mbona tunavaa na tunaona uone
Kuna pens na kuna kinjunga, ni vitu viwili tofauti. Ukivaa pensi yenye kukubalika, hata imani za dini zinakupa nafasi ya kuweza kuingia katika misikitini kwenda kufanya ibada, unaweza kuingia kanisani kwenda kufanya ibada. Kinjunga brother, unajua kinjunga?
sijui.
Lokoma, hebu nendeni mkafanye research mkajue kinjunga ni nini. Na tayari maadili yameshaanza kuvunjwa kwenye mitandao ya kijamii.
Watoto wetu wanakaa wanaangalia namna ambavyo mashabiki wa Yanga walivyoanza kuvaa. Tunakwenda kuvunja maadili kwa makusudi. It's not fair. Tusikae kimya. Ni kweli kuhamasisha kupo, lakini tuhamasishaji wa kutembea uchi. Hivi leo unaweza kunambia kiongozi wa Yanga anaweza kuvaa kinjunga? Yuko mmoja mule ni mwajiri wa serikali na anajua maadili. Atavaa kinjunga?
Hakiruhusiwi.
Sasa avae.
Hakiruhusiwi kwenye mazingira gani? Maana hapa kuna mazingira ya nyumba za ibada, kuna sehemu za maofisi na masehemu ambayo haruhusiwi baadhi ya mavazi. Tunajua huko watu hawawezi wakavaa. Lakini pale ni sehemu ya furaha, sehemu ya mchezo kwenye mechi ya mpira wa miguu. Mechi ambayo katika upande wa hamasa wameona wachague namna fulani kama mchezaji fulani anavyofanya. Hii ni siku ya Aziz Ki ama KI Day. Aziz Ki anavyovaa uwanjani huwa anaisega. Sijui nitumie Kiswahili kizuri hicho, anaisega. Neno kusega nipatia?
Lokoma, kabla hujaendelea, sikutegemea ungeniuliza swali kama hili la ajabu wakati wewe ni mtangazaji na mwandishi wa habari. Kuna kocha ameshawahi nchi kufungiwa kwa hilo vazi.
Papa Mwinyi Zahera kwa klabu ya Yanga.
Sasa unajua hilo unahoji nini?
Ile kanuni kwa makocha, ile kanuni haikuwa kwa wachezaji.
Nasema hivi,
Stephane Aziz Ki anavaaje?
maadili, tunapozungumzia maadili ndani ya nchi, sio maana yake kuna sehemu zinaweza zikavunjwa maadili kwa sababu zikawa special, sehemu za madisco, ukienda kule utakuwa umevaa, si ndio? Leo tunapokwenda uwanja wa Chamazi Complex tunakwenda na watoto wetu. Azam Football Club ile mechi wanakwenda Azam Media wanakwenda wanaionyesha. Watoto wetu wanaona, wanajifunza nini juu ya vinjunga? Lokoma, unanielewa sijui sike.
Na kuelewa Lokoma anaisika na kuelewa.
Leo watoto wetu wanaenda kuiangalia Yanga Dar es Salaam inacheza pamoja na El Merreikh. Baba zao wameweka vinjunga hivi. Wameseti, wamekwida.
Wamevikwida.
Wanajifunza nini jamii ya Kitanzania? Tunajenga nini watoto wa Kitanzania? Tunawafundisha nini watoto wetu? Kwa hiyo Isike unaniuliza swali, maana yake unaona kwamba ni utetezi, kinachokwenda kufanyika ni sawa.
Hapana, sijasema sawa. Usimpeleke kwenye usawa.
Kama chama cha mpira kilikemea kwa kuvaa kinjunga, Mwinyi Zahera akaenda akafungiwa, maana yake hata chama cha mpira wanaona kwamba hili jambo sio maadili, alikukaa sawa sawa.
Maana yangu mimi
Waandishi wa habari kemeeni.
Kwa Mwinyi Zahera kuna kama kesi tofauti.
Nasema hivi, utofauti haupo kwa sababu Mwinyi Zahera ni mwalimu, anamulikwa na TV, jamii inamuona. TFF waliweka ile kanuni ili kuona tusivunje maadili na kwenda kuwafundisha vitu ambavyo vistahili kufundishwa vijana wetu, ndio kusudio lao. Mpirani watoto wetu wanakwenda hivi. Nyinyi kwa nini mnashindwa mahala kwenda kumwambia Ally Kamwe kwamba hichi sio sahihi?
Unazungumza uzuri lakini Aziz Ki anakatazwa kuweka bukta anavyoweka. Stephane Aziz Ki akiwa anacheza kwenye klabu ya Yanga, anaikweda ile, anaisega ile bukta yake, anapaka mafuta miguu yake. Kuna siku tuliona TFF ama bodi ya ligi ama nyinyi wadau mkisema huyu bwana havai sawa sawa, huyu bwana anavunja maadili. Mliwahi kusema popote?
Mtoto mleavyo ndio avokwavyo.
Sasa nani aliyemlea? Ni nyinyi manake. Sisi manake, jamii manake ya mpira, si ndio?
Mimi ni Simba Sports.
Ndio.
Aziz Ki mchezaji wa Yanga.
Mchezaji wa Yanga. Ndio.
Mimi ni Mtanzania.
Ndio.
Aziz Ki ni Ivory Coast, Burkina Faso.
Ndio Burkina Faso.
Umeelewa? Huwezi kujua alilelewa katika malezi gani huko alikotoka.
Yupo Yanga Tanzania.
Nasema hivi, huwezi ukajua malezi gani amelelewa huko alikotoka. Tanzania tuna taratibu zetu. Tanzania tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo Isike, ili mjadala tuvunje, seme kuvaa kinjunga ni sawa, watu wavae kinjunga. Sema hivi.
Sina maana tuvunje mjadala. Lengo langu tafute njia nzuri ya kunalozungumza.
Njia
Aziz Ki anavaaje akiwa uwanjani?
nzuri ni kumwambia Ally Kamwe hicho nilichokifanya sio sawa. Kwa sababu yeye kuambia Watanzania, kuambia watu wa Dar es Salaam Young Africans kuvaa kinjunga, maana yake leo kuna watu 7,000 pale wanakwenda kukaa uchi,
Amwambie mchezaji au awambie wakubwa kwa wadogo.
wakubwa kwa wadogo.
Wanasega bukta, wamama kwa wakaka.
Leo namna ambavyo Watanzania walivyo, wanawapa ruksa wavae vinjunga. Akili tu ya kawaida ya kibinadamu, usitumie akili nyingi. Nini kinakwenda kutokea Chamazi? Na inawezekana mechi ikaisha usiku.
Kwa hapa shida ni vinjunga. Ingekuwa labda anavaa tu kawaida ingekuwaje?
Brother, kuna kitu maadili. Watanzania tuna maadili yetu, tuna utaratibu wetu, tuna utamaduni wetu. Leo Isike,
Naam.
Nenda kwenye mitandao ya kijamii uone sample wana Yanga jinsi ambavyo wanavyokwenda kuvaa siku ya mechi. Ni aibu. Ni aibu brother. Na sitegemea hata kiongozi wa nchi anaweza kukaa kuangalia ile mechi, hawezi. Niwaombe sana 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 vyombo vya ulinzi na usalama. Wao ndio wenye mamlaka ya kuweza kusimamia maadili katika mpira wetu na katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ndio kaliangalia hili kabla halijakwenda kufanyika.
Kabla.
Halijakwenda kufanyika. Na nawaomba wahusika, haya maneno yangu kwanza waanze kupitia kwenye mitandao waone. Ni aibu brother.
Kwa hiyo ule kwa wewe unaona sio ubunifu sahihi kwa maadili yetu, si ndio maana yake? Uone kwamba tunabidi tuzungumze na wanaosimamia mpira sasa, hata aina ya mikogo kwa wachezaji fulani fulani iondolewe ili tusifike huku, kwa sababu unaposema leo hii staili haifurahishi wala haina afya kwenye maadili, I mean kwamba huyu Aziz Ki watoto wetu wanamuona kila mwisho wa wiki. Huyu Aziz Ki watu tunamtazama kwenye TV na viwanjani kila mwisho wa wiki, si ndivyo? Unafikiri solution mpaka tusifike kwenye mambo kama haya, tuzuie wachezaji kwenye baadhi ya mambo ama tuzuie nini ili mambo haya tusiwe tunaona? Kwa sababu kwangu mimi nimeona Yanga wamejipanga kwenye namna ubunifu. Walikuja na Max Day. Sikukusikia ukisema kuchomekea ni kitu kibaya, uliacha. Si ndio? Kile kitu ni kizuri. Leo tuko kwa Aziz Ki, kesho tutakuwa tuko kwa Pacome, maana inabidi watu wapake zile nini? Wapake nisaidie bleach, bwana bleach, si ndio mambo yao.
Breach.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba tusiende hii njia?
Moja, klabu yenyewe inatakiwa ijue kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina maadili yake. Klabu yenyewe kwanza inatakiwa izungumze na wachezaji wake. Na ndio maana mfano hapa Visike tulikubaliana kwamba kuna kocha wa Yanga aliadhibiwa. Maana yake TFF waliona kwamba huu uvunjwaji wa maadili. Lakini pia niombe chama cha mpira wa miguu Tanzania wajaribu kutengeneza hizi kanuni ziwe kali zaidi, ziende kuulinda utamaduni wetu. Si umeelewa vizuri? Isike maadili ya kwenda kuvunjwa ndani ya nchi. Niseme tu kwa sababu wa siku zote napenda kusema ni mtu ambaye msemaji wa kweli. Ukinichukia sawa, ukipendelea, ukinipenda potelea mbali. Kinachokwenda kufanywa siku ya Jumamosi sio sahihi. Watanzania wamehamasishwa kwenda uchi katika uwanja wa Chamazi Complex.
Wewe una wasiwasi labda na maumbo ya Kibantu kidogo kwamba na vipensi vinjunga, maana pale pale watu watakuwa angalia mpira sasa pale.
Mimi kusudio langu kubwa kutengeneza maadili ya watoto wetu ambao wako majumbani wanaofuatilia ile mechi. Na watoto wa leo asilimia kubwa wametengenezwa katika maisha ya kuiga. Si umeelewa vizuri? Leo Azam Media wameleta kwa ajili ya kutupa funzo, kuangalia mpira na watoto wetu wajifunze kutokana na kile ambacho wanachokiona. Na ndio maana kimaadili hata mwandishi wa habari kuna vitu vingine huwezi kutoa kwa sababu ya maadili. Maana yake lazima tukubaliane kwenye nchi husika jambo la maadili lipo. Na niwaombe Azam wawe makini sana katika hili. Wanajua sheria ya vyombo vya habari nini vinahitaji katika kuonyesha jambo.
Tuna wachezaji wanasuka, tuna wachezaji wanafanya haya mambo mengine ambayo pia hayana maadili unayozungumza. Watoto wa kiume wanasuka, wanafanya mambo mengi mengi. Hilo kawaida, hiyo fresh. Ikija siku ya mchezaji ambaye anasuka uwanjani ka siku yake kutengenezewa hiyo siku, maana ndo katakiwa tusuke wa baba na mama pale, itakuwaje? Au ndo tutarudi na baba kuja kukemea namna hii?
Isike Lokoma TV, nyinyi ni wajumbe wazuri wa kwenda kupeleka taarifa kwa watazamaji wenu. Kabla sijakujibu swali lako, na tumefundishwa kwenye Biblia kuna muda mwingine swali linajibiwa kwa swali. Umelizika kile ambacho kinachofanyika uwanja wa Chamazi, watu wakavaa vinjunga?
Mtazamaji wa Lokoma TV, Kisugu ameacha swali angani. Ni wangapi mnaridhika na ubunifu wa kitengo cha idara ya habari na mawasiliano cha klabu ya Yanga ambacho kinaongozwa na kijana Ally Kamwe ambaye jana ameitikisa nchi kwa kutoa slogan ya ujio Wa mchezo dhidi ya El Merreikh kwa kusema kwamba hii ni KI DAY, wakiwa na maana kwamba ni siku ya ufunguo, wakiwa na maana kwamba kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kuna mchezaji anaitwa Stephane Aziz Ki kutoka nchini Burkina Faso, na kwa sababu Yanga wana takribani miaka 25 hawajawahi kukanyaga hatua ya makundi kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika, kwao hii ni sehemu ya kutafuta ufunguo wa kwenda kwenye hatua ya makundi, na hapa ndipo ikaja slogan ama kauli mbiu ya KI DAY, wakiwa na maana ni siku ya kushika funguo zetu za majumbani mwetu kwenda kufungua mlango wa kwenda kwenye hatua ya makundi barani Afrika. Hao ni klabu ya Yanga. Lakini huyu ni Kisugu, shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba, amesema maadili ya Utanzania ya sisi wa Bantu yanakwenda kupasuliwa pasuliwa, na ametoa rai, haamini kwamba huu ni ubunifu jadidi. Ndio ujumbe wako wa siku.
Ya, ndio ujumbe wangu na nitaendelea kusema katika hili, na ili jambo likae sawa sawa, ili tukubaliane kwamba sio uvunjaji wa maadili katika hili jambo. Cha kwanza tumuone kiongozi aliyokuwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans, pia mwajiriwa wa serikali, akapiga kinjunga.
Bwana, kuna picha za Mo amevaa kinjunga. Mo tajiri wa Simba.
Nionyeshe.
Tena amechomekea kama Max Nzengeli.
Nasema hivi, kuna pensi na kinjunga, nionyeshe. Hivi wewe unakijua kinjunga?
Kinjunga ni kile ambacho kimetight kimechukua huko. Lakini ile Stephane Aziz Ki inakuwa ina yaani, lakini maeneo mengine fresh tu.
Na ndio maana nataka nikwambie, nikupe siri.
Nipe siri.
Muda mwingi nikikaa nyumbani mechi za Yanga sitaki kuangalia nikiwa na jamii yangu na watoto wangu. Siwezi.
Mechi nyingi zangu kwa nini uziangalii Kisugu?
Moja, naogopa sana watoto wangu wasige kile ambacho anachofanya Aziz Ki. Au ninaweza nikaulizwa swali na watoto wangu, baba yule kavaaje, unamjibu nini?
Kani.
Ukiona naangalia mechi za Yanga labda niko peke yangu, sio na familia.
Kwa kile tu. Bwana Kisugu amefunga mjadala wangu wa siku, namna ambavyo ametoa maoni yake kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Kwake anaamini namna ambavyo ubunifu umefanywa bado hauko sawasawa, na anaamini ndani ya kikosi cha Yanga kwenye management wapo waajiriwa wa serikali kwenye taasisi kubwa, na anaamini kwa miiko ya uongozi na miiko ya kuajiriwa na miiko ya nafasi kubwa za uongozi, hategemei kuona baadhi ya viongozi wenye daraja la juu kuvaa vinjunga alivyovita yeye. Lakini ukiacha hivyo, bado wasiwasi wake ni kwamba kuna wazazi ambao wanakwenda uwanjani na watoto. Ni vipi baba akala kinjunga, mama akala kinjunga, alafu na watoto akala vinjunga? Siku hiyo itakuwa ni moto kuwaka.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.